Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Asante sana ndugu mtazamaji wa DC Connect TV. Kama unavyojua sisi ni watu ambao mara nyingi tukiwaona watu ambao wamepewa neema ya Mungu ya kujua maneno ya Mungu, watu ambao waliweza kuishi miujiza ya Mungu, watu ambao waliweza kuishi yale matendo makuu ambayo Mungu ameweza kuyafanya, mara nyingi tunakuwa na tabia ya kuwatafuta, kuongea nao ili tuweze kuambukizwa na sisi kizazi cha leo kile ambacho Bwana amefanya. Na leo tuko na mzee wetu ambaye atajitambulisha, ila kabla hajajitambulisha naomba nikwambie kwamba huyu ni mzee ambaye aliwahi kuishi, aliwahi naye pia kushuhudia miujiza mbalimbali na kazi kubwa ambayo ilifanyika pale Abela wakati wa huduma ya Mama Mariamu, ambaye tumerusha mara nyingi vipindi mbalimbali na wazee mbalimbali ambao walituonyesha vitu ambavyo vilitendeka pale. Na leo bahati nzuri tumekutana na mzee wetu ambaye na yeye aliishi maisha yale, na bila shaka tutapata mengine mengi kutoka kwake. Mzee, karibu sana kwenye studio zetu, karibu sana.
Asante.
Ya, ningeomba labda ujaribu kuongea na watazamaji wakujue majina, wewe ni nani na mpaka hivi tunaongea tumekupata wapi, unapatikana wapi maisha yako ya sasa hivi, uko wapi?
Asante sana ndugu Makems.
Ndio, ndio.
Naona kwa tabasamu zako naona wewe ni kijana mzuri ambaye unapenda kumtumikia Mungu kwa njia mbalimbali.
Ndio, asante. Asante sana.
Na mimi kwa jina naitwa ESU'U Lwitela.
Ndio.
Mimi ni mmojawapo wa wale walioishi pale Abela pamoja na Mama Mariamu.
Asante sana.
Tulikuwa pale na kwa leo tumekutana na ndugu Makems hapa Canada katika vile ya Trois Rivières.
Ndio. Amen. Amen.
Kulikuwa na mkutano wa maombi.
Ndio.
Mimi nilitoka kwangu na yeye alitoka maeneo yake Halifax, tukakutana hapa, na kwa neema ya Mungu yeye kama mtangazaji ilimpendeza asikie mawili matatu kutoka kwangu kulingana na kazi ya Mama Mariamu.
Ndio. Ndio.
Sijui
Ya, labda kwa kuanzia hapo, unaweza kutuambia wewe ulikutana naje na Mariamu? Wewe sasa ili uingie pale kwenye ile huduma, unaweza ukatuambia kwa kifupi uliingia ingiaje kwenye huduma ile pale?
sisemi niliingia,
Ndio.
lakini ile huduma ilinikutana pale,
Oh.
kwa sababu kisha Mariamu kutoka Lutabula
Ndio.
na kuingia Baraka,
Ndio.
alitoka Baraka akaingia Bitobolo, na kwa kauli ya Mungu ikamtoa Bitobolo akaingia Abela.
Ndio. Ndio. Amen.
Na mimi ni mmoja wapo wa Kristo wa lile kanisa la Abela ambapo Mariamu alifanyia huduma.
Alifanyia huduma pale. Okay. Kwa hiyo wewe ni mkaaji kwa kule nyumbani, ni mkaaji wa Abela.
Ndiyo
Sawa. Sasa Abela walikuwepo watu wengi, lakini si kila mtu wa Abela ambaye alikuwa anashirikiana na ile huduma. Wako wengi wa Abela lakini hawakuwa Benit, hawakuwa kabisa ndani ndani ya ile huduma. Wewe ni kitu gani kilikuvutia na ukajikuta kabisa umekuwa mhudumu pale?
mimi siseme kitu kilinivutia, mimi nilivutwa na Mungu.
Ndiyo. Asante.
Mimi ni Mungu aliyenivuta,
Ndiyo, ndiyo.
kwa maana vile Mungu alipenda Mariamu aende Abela, alitayarisha watu wa ngazi zote pale.
Ndiyo. Amen. Amen.
Kulikuwa vijana, kulikuwa wamama, kulikuwa wababa na kulikuwa wazee.
Ndiyo. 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 Amen.
Na kwa wale watu ambao yeye mwenyewe Mungu alijisifia kuwa pale Abela, ndo maana Leta mtumishi wake, mjakazi wake pale.
Ndiyo. Pale.
Na mimi katikati ya wale wengine nilikuwa ndani.
Ndio. Ulikuwemo. Asante sana. Yako mambo mengi ambayo tumeyasikia sana kuhusu Mariamu. Yako mambo mengi na wengine walikuwa wanabeza, yani kama kuteula. Lakini wengine wengi ambao waliishi pale kwa undani wakashuhudia ndio waliwahi kutetea na kuonyesha watu hapana, haya mambo ni ya kimungu. Kama wewe kwa muda ambao umeishi pale na Mariamu kushuhudia zile huduma, wewe hasa ulikuwa ukihudumu labda kwa upande gani? Kwa sababu walikuwepo watumishi wengi wengi na walikuwa wanafanya fanya kwenye huduma mbalimbali sehemu mbalimbali. Wewe ulikuwa kwenye eneo gani hasa?
Pale kila mtu alikuwa na huduma yake special, lakini watu wote walikuwa wakichangia huduma ya kukaribisha wageni.
Ndio, ndio.
Wageni wakifika, kengele inapigwa au ngome inapigwa, kila mtu anajua kwamba kumefika wageni.
Ndio. Ndio. Wageni huko.
Na pale wale ambao walikuwa na ule wito
Ndio, wakupokea wageni, ukarimu.
wa kupokea wageni, kusema kwamba walikuwa tayari kwenda kanisani kuwapokea wageni.
Ndio. Okay.
Wanawapokea kwa nyimbo, wanawapokea kwa maneno, na baadaye wengine wale ambao walihusika na mambo ya protocol wanawapa maji, wanawapa chakula na wanawatayarisha nafasi za kulala.
Ndio. Ndio sasa. Okay. Makazi. Okay. Kwa hiyo walikuwa wanafanya mgeni akifika, yule wageni wakifika wanapelekwa kanisani. Alafu ndo ngoma inaenda kupigwa. Sasa watu wote sasa watakimbilia kule kanisani, wanajua ndiko waliko wageni kule.
Ndiyo, wakisikia ngoma inamaanisha kwamba kuna wageni.
Ngoma ikipigwa. Okay. Sasa hiyo ngoma ya kupigwa ya wageni ilikuwa inatofautianaje na ile ngoma ya kwenye ibada? Kwa sasa zote ni ngoma. Mnajuaje hii ni ya wageni na hii ni ya ibada? Zilikuwa zinapigwa.
Ni
Zilikuwa zinapigwaje?
ngoma zilikuwa aina mbili, ikiwa ngoma ya jioni kwanza saa 12:30, saa 1, saa 2 za usiku.
Ndio. Ndio.
Hiyo ngoma hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba kuna wageni wanahitajika wakaribishwe. Na ngoma hiyo ya ibada zingine ilikuwa tuseme sawa Jumapili inapigwa saa 3:30, saa 4 watu wanaingia kanisani, au siku ya Alhamisi inapigwa saa 8 au saa 9 watu wanaenda kanisani.
Okay. Ndio. Okay. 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 Ndio. Kanisani.
Lakini ngoma zote za nyuma ya saa 12 zilikuwa ngoma za kukaribisha wageni.
Ndio. Wageni. Okay. Kwa hiyo sasa ilikuwa inafanyika. Kwa hiyo hata kama mgeni angefika saa 9 au saa 8, saa 7 mchana, ngoma ilikuwa ipigwe mpaka kusubiri usiku ndio inapigwa. Maanake ndio ilikuwa inafanyika.
Ndiyo tuseme kwamba wanaweza wakafika saa zote zile.
Ndio.
Kwanza watakaribishwa na wale ambao wako tayari, iko tayari pale, inawakaribisha, inawaweka chini, inawapa maji, inawapa chakula.
Protokoli ambao wako tayari pale. Ndio. Ndio. Okay.
Lakini sasa kikanisa, kikanisa ni lazima zile saa kisha saa 12 kwenda ndio ngoma inapigwa, watu wanakwenda.
Okay. Zifike. Okay.
Sasa ilikuwa inamaanisha kwamba kila mtu sasa anatulia, wenye kuwa kwenye mashamba na makazi mengine wanakuwa wameshakuwa tayari.
Oh. Wamesharudi. Na mkifika pale sasa kwa wageni pale, kwenda kuwapokea wageni, ni kitu gani mlikuwa mnakifanya? Ni kwamba kila mmoja anaingia, karibu bwana, mnampa mkono, unarudi, karibu bwana, ama kulikuwa nini kinafanyika sasa cha kukaribisha wageni? Ni kitu gani mlikuwa mnakifanya pale? Ni kuwapa mikono tu au ni kufanyaje?
Ile unasema ya mikono ilikuwa sasa baadaye, lakini kwanza walikuwa wote wanasimama kule mbele ya kanisa, kule kwenye altari, kama ni wengi na wengine amo kando kando.
Ndio. Altare kama huku au pembeni.
Sasa na kanisa lote linakaa kule upande mwingine, nyimbo zinaimbwa kama ni nyimbo ngapi zinaimbwa, mbona yule mwimbishaji, sababu kulikuwa na mtu maalum ambaye alikuwa anazoea hili, ndugu Kolamu na wengine.
Upande mwingine. Ndio. Ndio. Hizo nyimbo za pale. Kolamu namjua.
Aha. Sasa wakishaimba zile nyimbo, sasa wanasema tunataka sasa kuwakaribisha wageni.
Ndio. Wageni sasa.
Sasa yeye anasimama anatoa yale mawaidha, sema kwamba hapa tuna wageni, tunataka kuwakaribisha katika jina la Yesu.
Ndio. Na Yesu.
Anahesabia 1, 2, 3, watu wanasema karibu wandugu na Mungu Amewabariki pamoja nasi kwa jina la Yesu.
2, 3.
Mara nyingine anahesabia, kisha watu wanapiga na vigelegele, wanawakaribisha.
Safi sana.
Sasa kisha kuwakaribisha hivyo, sasa wanawahitaji wale wageni wanaanza kujitambulisha.
Ndio. Okay.
Kila mtu, mimi nilitoka fasi fulani, ikiwa alileta salamu za pale anatoa, Tunazipokea mpaka watu wanamalizika.
Fulani anatoa. Ndio. Ndio. Sawa.
Baadaye pale tukimaliza ile sasa kumaliza kazi zote, unaweza ukaenda sasa kumpa mkono, karibu karibu karibu.
Mkono.
Lakini ni kanisa mzima ndio ilikuwa likiwakaribisha kwa jumla.
Okay. Yeah. Sasa mimi kuna kitu ambacho nilikuwa najiuliza baada ya kusikia zile shuhuda za mzee Donatien, lakini mimi kuna jambo ambalo nilikuwa najiuliza. Mfano wageni wamekuja, wako wageni kama kundi, wageni 10, 20, tulikuwa tunaona tukiwa watoto wengine wanapita kabisa kundi kubwa. Wale watu walikuwa wanalala wapi? Waje watu kama wale watu 20, 30 ni walikuwa wanalala eneo gani? Wale watu wengi wanakuja na labda hawajatoka, wengine wametoka upande wa kule, labda hawajatoka wengine. Wale watu mlikuwa mnawalaza vipi? Walikuwa wanalalaje?
Mungu ni mwema, na chambo cha mtu mmoja alisema hapa kwamba Mungu ni multi system na kila kitu ni cha Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ni kuna etape mbili au tatu.
Ndiyo.
Kabla wakati Mariamu angali anafika Abela, ilikuwa wakati ya watu wangali na maisha duni, Maisha watu wangali wanatoka toka maporini maporini, hakuja kuwa kitu chochote, hata chakula kilikuwa haba.
Ndiyo. Ndiyo. Chochote. Ndiyo.
Lakini wale wageni walikuwa wakifika, walikuwa wakigabuliwa katika manyumba ya Wakristo.
Okay.
Huyu hawa wawili watalala hapa, watalala hapa, watalala hapa.
Wakae kwa fulani.
Na wale Wakristo wengine wa mioyo mizuri walikuwa wakiwaachia wale wageni vitanda, wao wanalala nafasi zingine.
Okay. Mizuri. Wao wanalala chini ama wanalala sebuleni? Wageni wanalala kwenye vitanda vya wenyeji.
Ndiyo wanawachia pale au wanapata nafasi zingine kwenye vyumba mbalimbali katika zile nyumba.
Ndiyo. Ndiyo.
Ile ilikuwa vile. Hakuna mgeni aliyelala nje.
Nje. Wala kule kanisani wengine si walikuwa wanalala hata kanisani.
Hapana, kanisani hakukulala watu wageni.
Kanisani walikuwa lale.
Walikuwa wanagawanywa tu katika nyumba za Wakristo pale pale.
Okay. Za Wakristo pale pale. Okay, yeah. Wewe kama wewe wakati ukiwepo pale, ndio, ndio.
Acha tumalizie juu ya hawa wageni mpira kusema. Sasa
Ndio.
baadaye ndio Mungu akaita
Akaita watu.
watu.
Ndio.
Wale watu wakafanya
Kamati sasa ya pale.
kamati ya huduma ya Abela.
Okay.
Sasa Mungu ni Mungu, pamoja na uwezo wake, watu wakaanza kupata mawazo ya kujenga nyumba za wageni.
Ndio. Oh.
Wakajenga nyumba za wageni na wakaweka vitanda na magodoro pale.
Ndio. Okay.
Ikiwa wageni wanakuja sasa, wanapangishwa katika zile nyumba za wageni.
Ndio. Za wageni sasa zilizojengwa sasa.
Sasa ikiwa sasa wanazidi vile vyumba, ndio pale sasa wangeweza sasa tena kuingizwa katika nyumba za Wakristo.
Ndio. Kwenda kwa Wakristo, za Wakristo.
Lakini pamoja na hili ilisaidia sana, zile nyumba za wageni zilijengwa, hakukuwa hitaji tena la Wakristo.
Amen. Amen. La kupewa pewa wageni.
Lakini ikiwa walizidi, ilibidi waingie kwenye nyumba za Wakristo.
Ya, wapelekwe. Ya, mpaka sasa hivi najua baada ya vita kutokea, wahudumu wengi, watumishi wengi ambao walikuwa pale Abela walitawanyika kwenda sehemu mbalimbali. Baada ya kwenda kama hivi, ninyi tayari mpo huko Canada na wengine wako Marekani, wengine wameenda kule. Hivi sasa pale Abela huduma zinaendelea au ziliisha baada ya Mariamu kufa? Pale Abela hivi tunavyoongea huduma zinaendelea kwa mawasiliano ambayo mko nayo kama wahudumu mliofanya pale?
Tuseme Mariamu kama mtu, yeye alikufa kama mtu alikufa, lakini ile kazi yenye alikuwa anafanya
Ndio. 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 Ndio.
bo watu walibaki nayo katika maisha yao, walibaki nayo bo, na si kwamba tu pale Abela, Pale Abela ilikuwa kwa sababu Mariamu alikuwa pale Abela, lakini wote walioshiriki ile kazi pale Abela walikwenda nayo kila wamoja kwenye makanisa yao.
Ndani ya mioyo yao. Yeah. Ndio. Okay.
Ninasema kwa wale ambao walipenda ile kazi.
Walipenda ambayo ilikaa ndani yao.
Aha, si wote. Si wote.
Ndio, ndio, nakuelewa.
Kwa mfano utafika pale Tanzania, kuna watu pale ambao wazee Donald na wengine wako pale.
Ndio. Ya, na kina Kolamo wao, kina mama Nile ndo marehemu walikuwepo, kina Benoit walikuwepo pale.
Na wengine wako pale. Mfumo wa ile kazi uko pale.
Ndio.
Ile kazi iko pale, maombi, kuombea nchi, kuhubiri watu, kusaidia watu, ile kazi iko pale.
Ndio. Ndio.
Kuhubiri vijana na wengine wote iko pale.
Ndio, ndio kabisa.
Bo unakwenda sawa Bukavu,
Ndio.
pale Chai utakutana mfumo ule ule iko pale.
Chai. Huduma iko pale.
Mbona makanisa mengine ambayo yalikuwa washiriki wa ile kazi ya Abela.
Sawa kabisa. Ndio.
Na pale Abela hawakupoteza kitu.
Ndio.
Hawakupoteza kitu sababu unajua kuko watu ambao walisikia sikia huduma ya Mama Mariamu.
Sawa kabisa. Ndio.
Hata baada ya vita, baada ya Mama Mariamu kuhamishwa kwenda mbinguni, walitoka kwa nafasi zao kwenda kuona ile nafasi ambayo Mama Mariamu alikuwa akifanyia kazi.
Ndio. Alikuwa. Sawa kabisa.
Huku wenyewe walipenda kuingia katika ile nyumba yake, walifika pale.
Ndio. Ndio.
Wenyewe walipenda kuona ile kanisa, walifika pale.
Walifika pale. Ya, sasa kwa mfano ninyi ambao ninajua kwanza mpaka ukubali ukutane na sisi kama DC Connect, uongee na sisi kama hivi tunavyoongea, hii inatupatia picha moja kwa moja hata na wewe ile huduma iko ndani yako. Lakini pamoja na kwamba hamko wengi ambao mnaweza mkafanya kama vile mlivyokuwa mnafanya kule, kama wanavyofanya watu kule Tanzania kama Bukavu, lakini inaonekana huduma iko ndani yako. Sasa wewe ambaye uko peke yako huku, unashirikije ile huduma? Unaishiriki vipi? Ama na wewe vikaishia hapo, au kuna namna ambayo unafanya vifungo vya kuombea mahitaji yale yale yanayoombewa, au unashiriki haji ile huduma ukiwa peke yako kama hivi?
Mimi ninashiriki ile huduma kwa njia moja au nyingine.
Asante sana.
Kwanza, ninaishiriki kiimani, mimi na mke wangu.
Amen. Amena.
Ninaishiriki kiimani.
Kiimani
Ninaamini zile kazi ambazo zilitendeka pale zilikuwa kazi za Mungu na ni za kimungu.
ni za kimungu. Amen. Amena.
Kwa ile ninaishiriki.
Amen.
Bo, kuna mara tunafanya maombi ya kuombea huduma zote kama zile nafasi zote ambazo watu wa Mungu wanajitoa kwa ajili ya zile kazi, tunaziombea ili inaonyesha kwamba tunaishiriki.
Ndio. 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 Ndio.
Na zaidi ya hayo tuna mtandao.
Okay.
Tuna mtandao pamoja na wenzetu wako Marekani wa huduma ya kazi ya Abela pa USA.
Okay.
Kuna kundi lingine liko Marekani na tuna wengine hapa Canada, tunashirikiana.
Okay. Ndio. Sawa.
Hakuna lolote linalopita kule au hitaji fulani, lazima tuwe pamoja.
Mnajuzana, mnaambizana kwenye mtandao wenu.
Kwa uwezo ambao tuko nao tunaweza tukapate, tunashiriki pamoja na tunatoa.
Sawa kabisa. Asante sana. Asante sana. Ndugu mtazamaji wa DC Connect TV, kama unavyoona ni mzee, kazi wanayoifanya ni kazi ya kimungu, kazi ambayo iliachwa na mitume na manabii na ambao wao mpaka leo bado wanaisogeza kwa kizazi hichi chetu sisi vijana. Kwa hiyo na mimi ningekuomba kama mtazamaji kwamba tunapokaa karibu na wazee, kushika kile ambacho wako nacho na sisi tukaendeleza, ndicho kinachofanya vizazi na vizazi kuendelea kuona ule ukuu wa Mungu. Na huyu ni mzee ambaye alifanya Mariam, lakini tunavyoendelea, tunavyoelekea kumaliza haya mazungumzo yetu, tutamuuliza maswali mawili nadhani ya mwisho ili aweze kutupa ufafanuzi. Hivi mzee, tuulize hivi kwa huku Marekani ama huku Canada ambako mko, je, mnaona vijana wanajua hizi habari kweli? Mnawajuza hizi habari na wanazijua za yale matendo makuu ambayo Mungu aliyafanya kule?
Huku vijana hawazijui, ni wachache, ni wachache walizisikia,
Ndiyo. Ndiyo.
lakini wengi huku hawazijui. Na wakati tunazieleza, Wamoja wanaona kama ni ndoto,
Ndio. Ndio. Kama vya uongo hivi, kama hadithi.
kama ni uongo uongo. Mbo. Na zaidi shida yenyewe ni kwamba katika makanisa tunayoingia ndani, ile fursa ya kupata muda ya kueleza mambo kama haya haipo.
Ndio. Kuelezea yale inakuwa haipo. Wow.
Labda ni siku ambayo wanakuambia toa neno la Mungu, ndo unadogeza kidogo
Ndio. Ndio unaweka kama mifano mifano sasa.
lakini ule muda wa kuambia watu haupo.
Ndio. Okay, nashukuru. Lakini pia kuna shuhuda mbalimbali ambazo zilitolewa za kuhusu ile huduma pale Abela. Umewahi kuziona baadhi kwenye mtandao wa DC Connect?
Ndiyo, kwanza nashukuru Mungu abariki DC Connect kwa sababu anajaribu kufufua,
Ndio, asante sana. Ndio.
na kukumbusha.
Ndio.
Anakumbusha, tuseme kazi anafanya ni kukumbusha, sababu mengi yalipita na watu wengi hawajui.
Amen. Ndio. Ndio, asante sana. Ndio.
Mzee wetu Donatien alijaribu kuitangaza tangaza pale Tanzania
Ndio. Ndio.
Kule akaenda kukata kuni, anaenda anatembea hivi, aende kukata kuni, akaangalia mbele yake kuna kijana wa sura mzuri mwenye macho ya kung'aa. Na karibu ya yule kijana kuna kaziwa kamaji meupe, na akili yake ikamwishia. Akili yake ilipomrudia, akajikuta anapiga magoti pale alipokuwa yule kijana, na yale maji meupe ameacha anamwangia huku kumguu yake ya kifuani. Hayupo tena yule kijana, ametoweka. Akaangalia ile nguo yake, wataona hivi ni vitu vya maji meupe sana sawa maji.
bo, lakini kulingana hiki nimekuambia bo, washiriki wenza na wakubwa wengine wa makanisa bo, hawakuwa tayari kabisa kumuunga mkono ili mambo hayo yajitokeze kama ili mlilofanya nini.
Wa makanisa. Ndio.
Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu yule mzee bado angali na mulikutana naye na akawapatia mambo yote kama yalivyopitika.
Ndio. Ndio. Amen.
Na hiyo tunaona kwamba ni shabaha ya Mungu ili mambo yaweze kusimama, yasipotee, yasiwe kama hadithi.
Amen. Amen.
Sababu kama yule mzee angekuwa ameshatoweka, bo wamoja wangekuwa na mashaka.
Amen. Ndio. Na kuyumba labda ni kweli au
Lakini ni mambo yeye anasema mimi nilikuwa na tulikuwa na niliyashuhudia.
nimeyashuhudia. Ndio.
Ile tunashukuru Mungu sana na awape nguvu za kuendeleza mengine.
Asante, nashukuru sana. Basi tunapokwenda kumalizia, nafikiri liko jambo ambalo unaweza ukashauri wachungaji ambao labda wamewahi kusikia hizi habari, lakini kama hawazioni kama ni za muhimu hivi, za habari za miujiza Mungu aliyofanya kupitia Nabii Mariamu. Labda wako vijana ambao hizi habari wamezisikia, lakini hawazichukulii kwa uzito, kuona kuna ni jambo la muhimu. Basi kwa kumalizia, ongea na watazamaji, ongea na wachungaji, ongea na vijana wa Kristo wanaokuangalia, washauri jambo kuhusiana na haya mambo wanayochukulia kama kupuuzia. Karibu sana.
Ndio, asante, nashukuru. Na kwangu naona muda huu ni muda mzuri ili niweze kukuambia machache kuhusu huduma hii. Hii huduma ambayo Mungu alitumikisha Mama Mariamu pale kwetu Kongo, hususan Abela, ni huduma, ni kazi ya Mungu. Hiyo ilikuwa kazi ya Mungu, nayo ni kazi ya Mungu, kwa sababu watu wengi walikuwa na mashaka kwa ajili ya kazi hii, lakini sisi ambao tulikuwa karibu na yeye na wengine walitoka mbali walishuhudia ile ilikuwa kazi ya Mungu, kwa sababu yule mama hakukuwa mbinafsi, hakukuwa mbinafsi. Ni mama ambaye Mungu alimuita, alikuwa wa kabila la Watusi Wanyarwanda, lakini mambo ambayo Mungu alikuwa akiyafunua kwa ajili ya kabila lake Lile la Wanyarwanda la Watusi hakuficha, aliwaambia mambo yote mabaya yote ambayo Mungu alimwambia kwa ajili ya kabila lake, aliwaambia, aliwashauri. Aliwashauri kwanza juu ya jina ambalo walitumia lile la Kinyamurenge. Aliwashauri kwamba Mungu hapendi jina kama hili. Ninajua wengi wakisikia mimi ninasema nao pia watachukizwa. Mimi hapana, siingilie mambo ya siasa, lakini nasema ukweli wa Mungu aliyosema kupitia mtumishi wake Mariamu pale. Mariamu kama Mtusi Mnyarwanda, na wale Wanyamurenge ndo wa ndugu zake, baba zake, mama zake. Lakini kwa sababu Mungu alimwambia hapana, si vile, waambie hilo jina mimi Mungu silipendi, na alisema hakuficha, aliwaambia. Pili, aliwaambia juu ya dini ya kanisa ambalo walichukua la Kadezi. Ili kanisa lilikuja kuvunja makanisa mengi ya Kikristo katika ile eneo yetu ya Fizi. Na Mungu akasema hapana, ili kanisa mimi Mungu jinsi hawa wandugu wamelichukua si njia ya kanisa. Ninalitambua lile kanisa mahali lilipotoka, lakini kwa namna limechukuliwa hapa Fizi kwa njia ya Kinyamurenge, mimi Mungu nasema hapana, si vile. Watu wote ambao wameingia katika lile kundi wameingiza maisha yao kupotea. Ingekuwa heri warudi kila mmoja kwa kanisa lake. Na ile inanifanya kujua na kuamini kwamba yule mama alikuwa nabii wa Mungu, tena alikuwa ni nabii wa watu wote. Vile aliwashauri wale wa ndugu zake Watusi wa Nyarwanda, na ni vile aliwashauri hata pia kabila zingine juu ya chuki, juu ya magombano, aliwashauri vile, hakuwa na ubaguzi. Na zaidi ya yote, mimi kama mimi niliyeishi karibu na yeye, yule mama alikuwa nabii wa Mungu. Alikuwa muonaji wa Mungu ambaye ni tofauti na waonaji wengine.
Amen. Amen.
Kuna waonaji wengine wanasema nafikiri Mungu hapa alitaka kusema, hapana, lakini kwake yule mama hakusema nafikiri. Alikuwa akisema pale mlipokuwa pale tulikuwa pale na malaika. Amen.
Amen.
Pale mulikuwa hapa, pale mulifanya kile, pale mulifanya hiki, tulikuwa pale na malaika.
Amen.
Na alikuwa akisema wewe ulifanya hivi, ulisema hiki, ulisema hiki. Sema kwamba ni mtu ambaye alikuwa akiongozwa na malaika. Ilikuwa live kwake kwa njia ya kiroho. Basi ule alikuwa nabii wa Mungu. Na ninachopenda kusema, Biblia inasema kwamba ni lazima tuyatangaze makuu, matendo makuu ya Mungu.
Amen.
Tutangaze matendo makuu ya Mungu. Hatutangaze mtu.
Amen.
Tunatangaza matendo makuu ya Mungu. Na yale matendo makuu ya Mungu ambayo tuliona lazima tuyatangaze.
Amen. Amen.
Na tuambie watu wasikilize yale ambayo Mungu alifanya, alishauri watu, alihubiri watu kwa njia mbalimbali.
Amen.
Kuna vitu fulani tu Mungu alipenda kuhubiri watu. Alipenda kuhubiri watu upendo, upendo wa ndugu, upendo.
Amen. Amen.
Alipenda kuhubiri watu wanaotangatanga makanisani.
Amen.
Leo anachukua hii kanisa, anatoka, anaingia mwa hii, anatoka, anaingia mwa hii, anatoka. Kwa Mungu alisema kama watu hawa ni sawa, watu wenyewe wako na bibi wawili. Lakini cha muhimu alikuwa akishauri watu kufuatana mapenzi ya Mungu warudi katika kanisa lao lake la zamani.
Amen.
Sababu wengi wakisozana na wenzake, akitengwa na kufuatia kulingana na kosa zake ama dhambi fulani, huyu anaenda sema oh, mimi nakimbia nakamata kanisa lingine.
Lingine.
Ile alikuwa akiwashauri watu kwa njia ile. Na zaidi tena njia ya ndoa, hizi ndoa. Huko watu ndoa zao, bibi zao, walikuwa Wakristo, wakaacha bibi zao, wakaacha waume zao. Lakini Mungu alimwambia afundishe watu kwamba kila mtu ajaribu kurudia au kurudisha mke wake wa kwanza, sababu Mkristo anapaswa kuwa na bibi yake mmoja na mke na bwana yake mmoja. Sasa ukiacha mke wako unaenda ukamata mke mwingine, unakuwa mzinzi, unakuwa mzinifu, kwa Mungu hautaingia. Basi yale yote yule mama alikuwa akiambia watu, na watu walimchukia wengi kwa sababu ya zile zambi zao ambazo alikuwa akiziamakia, na si yeye alikuwa akiziamakia, ni neno la Mungu.
Amen.
Sasa yeye anasema kulingana na vile Mungu anamwambia. Sasa huyu akisikia vile anaanza kumsemea vibaya, oh huyo hivi, oh huyu hivi. Lakini hili ilikuwa kazi ya Mungu. Ikiwa utapata muda kwa nafasi huko uisupport na ujaribu kutangaza yale makuu ya Mungu ambayo ulijua, uliona, uligusa, ili aweze kuyasaidia wengine katika safari yetu ya kwenda mbinguni.
Amen. Tunashukuru sana mzee, Mungu akubariki, na ni maombi yetu kwamba muendelee kuwa hai ili tuendelee kupata mambo mengi kutoka kwenu. Ndugu mtazamaji wa DC Connect TV, usisahau kusapoti huduma hii ya Abela kwa sababu ni huduma kubwa, ni huduma inayosaidia wengi kiroho. Kwa hiyo pia kumbuka kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele na kushare shuhuda hizi na habari za wazee kwa watu wengine. Mungu akubariki sana. Ulikuwa naye Makem Seti na DC Connect, The Mind Shapers.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.